Uchumba sio ndoa, ni kuheshimiana, kwani hazivunjiki chumba nyingi. Lazima kuwe kuheshimiana. Maadili ni jumla ya maisha ya mwanadamu, ndio tafsiri yake. The way of life ndio neno maadili, ethics or ethos Kiyunani, unanielewa? Kwa hiyo hata maswala ya kazi nyumbani, vijana leo ni wavivu, mabinti unamkuta anaamka saa 3 asubuhi na uderende mdomoni. Mama ndio anaamka mapema na deki, msichana aliyeokoka amelala mpaka saa 3. Ndio maadili tunayoyaongea, baya sana. Na ukimkuta saa zote anaomba mchumba. Mungu hawezi kukupa mchumba wewe, utaolewa na shetani. Wala sikutanii, kwa sababu condition namba moja ya kupata mtu sahihi. Nisikilize, katika ndoa na nyumba, first condition, kama unataka mtu sahihi, you must be the right person yourself. Ndio first condition. Unataka mtu sahihi, ni lazima uwe mtu sahihi kwa Mungu. If you are a wrong person and you are looking for the right person, expect to meet the devil on your way. Tarajia kukutana na shetani lazima. You must be a right person kwanza. Ukivitaka vya Mungu, be a right person wewe kwa Mungu. Tuna watu wavivu kweli leo, vijana wavivu, ni madeni tu. Anakopa kwa huyu, anarudisha kwa huyu, akibanwa sana anakopa tena kwa huyu, anarudisha kwa huyu. Ukimkuta kanisani tai ndefu kama mkia wa nyumbu, yuko tu anahangaika hangaika. Sitaki ujinga huo. Tai ni baada ya shughuli. Amina. I'm very serious about this. Watu wavivu sana, ndio maana hata idara zimekufa. CA ya leo vijana ni wavivu, kama alivyokuwa anaongea mchungaji hapa. Yapo yapo tu, sana sana ni kupiga soga. Wa, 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 wa. CA gani? Ukiwakuta hata kwenye system zao eti wako CA na maombi tena, nashangaa sijui CA gani ya siku za leo. Mimi nimekuwa kwenye CA miaka yangu yote. Unakuta wako kwenye CA leo hii, kwenye CA wako kwenye maombi, wanaweka na maigizo, wanaweka na nini na ngonjera. Kweli si kweli? Si matatizo? Sio CA hiyo. Tulikuwa tunaongea na kama nikamwambia hii sio CA. Hii ni copy. CA inatakiwa ifufuliwe nayo. Hamna kitu. Wasubiri. Kuna mahali fulani walikuwa wanatoa taarifa ngumu kabisa. Wanatoa taarifa ya siku ya nini, siku ya nini, wakati nilikuwa mkurugenzi kule kusini, walikuwa wanatoa taarifa chama kimoja, kiliniudhi mimi. Nilitamani niwatandike viboko kabisa vya mti hivi, lakini nikakumbuka Yesu alikuwa na kikoto kimoja tu, sio cha pili. Ingekuwa na viwili ningemuomba kimoja, lakini alikuwa na kimoja tu. Basi nilisikitika siku ile. Wanatoa taarifa wanasema tumekula, tumefanya kazi, sijui tumefanya nini kwenye mipango. Moja ya mipango tulideki kanisa, ndio mipango ya mwaka. Nyingine tulifyeka manyasi kuzunguka kanisa. Nikasema hawa watu wenda wazimu. Yaani hivi hata kwao wakideki nyumba wataita ni mpango wa mwaka. Haya ni mambo ya kawaida katika maisha. Hiyo ni CA na mipango eti. Eti wakitoa buibui humu wanatolea taarifa mwisho wa mwaka. Hawa wana akili. Ikaja sasa kwenye kumtegemeza mchungaji, wakasema nini? Na mchungaji wetu kwa sababu ana mashamba ya kahawa tumempa jembe chapa jogoo. Yaani zawadi walimpa jembe chapa jogoo. Sasa tuna watu akili ngumu kabisa. Alafu mahali pengine walikuwa wanatoa taarifa wakasema tumefanya umisheni, wameeleza, alafu akaishia tumefanya na umisheni kwa kumpelekea mchungaji wetu gunia la mkaa. Yaani pale ndio nilikasirika. Yaani wanamfanya mchungaji wao hajafikiwa. Yaani nikasema kama mchungaji wenu hajafikiwa, ninyi mmeokokaje? Sasa kuna vituko kwenye CA. Lakini hii ni kwa sababu waliomo ndani sio waadilifu, hawajui maadili, ni watu tegemezi, hawawezi kujitegemea kwa hali yoyote. Nataka nikwambie, kuokoka ni pamoja na kumudu maisha yako binafsi. Umeokoka, tunataka tukuone unamudu maisha yako, unayamudu maisha yako.
Binti, umeshakuwa ni binti sasa, miaka 15, 16, 17, tunakutegemea binti, uwe na uwezo wa kushona vitambaa, uwe na uwezo wa kupika keki, uwe na uwezo wa kupika chapati, sio masichana ya leo. Holera yako masichana matatu nyumbani, lakini chapati mpaka yakasimame wapi? Kwa dada anayepika pale kijijini, yanasimama masichana matatu. Na leo hii dunia ni mbaya, watu ni wagonjwa, mambo ya kwenda kuning'iniza chapati za mtu hamjui hata nini, mara jasho anatia huko kwenye nini, kwenye chapati, mtakiona cha moto. Lakini hii misichana mitatu haiwezi hata kupika chapati. Likijitahidi na kwambia, ukiangalia mgongo ilivyo chapati utafikiri ringi la tairi la imepinda pinda migongo. Ikikaa dakika mbili tu inaanza kupasuka. Ta. Sasa lisichana na halafu halina habari, yani inachukua tu ankwacha ankwacha ankwacha, utafikiri nakula kande. Nini wewe? Wamama, naomba wazazi, fundisheni watoto. Litoto linafika miaka 18 halijui kupika ugali, linasonga ugali, unatoa kwenye chungu unaweka kichwani, huungui. Ni ugali gani huo? Halafu ili ndio linataka kuolewa hili. Nani atakuoa wewe? Msiba kabisa wewe. Nani atakuoa? Mzigo wa kuni wewe. Nani atakuoa wewe? Ni mzigo wa kokoto huu. Nani atabeba huu mzigo? Umtoe jasho. Haleluya. Uko pamoja nami? Punga mkono mpaka uko mwisho. Sasa hayo ndio yamedhoofisha kanisa. Kanisa likiwa na watu wasio waadilifu, mzee utateseka. Leo hii kwenye makanisa mengi na shangaa, hata kusafisha kanisa leo wanaajiri mtu. Kudeki kanisa huwezi kuajiri. Hii ni nyumba ya Mungu. Wanadeki kanisa la kwangu kubwa mara 4 ya hili. Nimewaambia mtadeki wenyewe. Hii ni nyumba ya Mungu. Sisi kuajiri mtu anawadekia nyinyi. Mna sehemu gani katika Mungu? Wanawake hapa wako karibu 700 eti anashindwa kudeki hapa. Si ni ukichaa hicho? Natoa mfano tu, kama mmeajiri hamjaajiri mtajua wenyewe. Mimi hiyo sijui wala sijasikia. Mkosi tu. Kwa hiyo watu hawana chochote nyumbani mwa Mungu. Madawati wakute yamefagiliwa vumbi, halafu nyumba ya Mungu wakute imedekiwa kila kitu. Nini nyinyi? Sasa huyo Mungu nyinyi mnamtumikia kwa lipi? Kwa lipi sasa mtajivuna mna Mungu yupi nyinyi? Na Mungu akuone kwa lipi sasa? Ni Biblia wako unakuja unakaa, unasikiliza, unatoka, unaenda. Ni nini? Lazima tulirudishe kanisa mahali lilipotoka. Is a church of service. Ni kanisa lililoko kwenye huduma wakati wote. Sema amina. We. Sasa nazidiwa, nina mengi ya kuzungumza, muda unaniishia. Mabinti mupo? Mpo? Tunataka tukuone uko smart katika shughuli. Sio smart ya kucheka cheka. Smart katika shughuli. Unaweza kujitegemea, kuishi bila mtu yeyote. Hiyo ndio inayotakiwa. Kijana wa kiume, na shida moja, sijui kwa nini hapa roho ananibakisha. Na shida moja ya vijana wa leo, wanapenda kuchagua kazi. Vijana wa leo wanachagua kazi, sasa hawana akili. Ningekuwa na time ningekwambia, ningekupa psychology ya mtu hapa. Tatizo huwa linaanzia wapi? Lakini nisikilize. Umenielewa? Kama wewe umeishia la saba, ni lazima uishi sawa sawa na uwezo wako. Sasa wewe kijana umeishia la saba, unaniga tai, unaanza kuzunguka kwenye makampuni, unatafuta kuwa meneja. Una akili sawa sawa? Halafu namsumbua mchungaji, niombee, natafuta kazi. Kazi gani? Ambue, omba tu mzee, Mungu anajua. Hapana, lazima nijue na mimi. Sio Mungu anajua. Unatafuta kazi gani? Kama ya umeneja, la ngapi wewe darasa? Kama la saba, hakuna shirika la kuajiri meneja darasa la saba.
Form 4 leo ni reject. Form 4 sio elimu. Ukitaka form 4 kazi form 4 labda wewe kasukume mkokoteni toroli. Huwezi kusukuma toroli, ongeza shule. Lakini huwezi kujiendeleza, kasombe kokoto. Ndio kazi zako ziko proportional na wewe. Hasa unamkuta binti yuko hapo anasema naomba Mungu anitokee nipate nini, niajiriwe niwe PS. PS hata akipewa karatasi anaipindua, kule kuna kuwa juu kuna kuja chini. PS ni shule. Kwa hiyo ni aidha jiendeleze, huwezi kuja, hakuna kuchagua kazi. Umenielewa? Kazi, chapa kazi, ingia mahali wana kokoto, somba kokoto. Umenisikia? Uza mkaa binti. Sichana vingine vya ajabu sana. Yaani kana kwenda kununua wenyewe ule mkaa, kananunua, kanafanya niweke, alafu kanakaa mbali eti vumbi. Halafu anapokapa mfuko kanashika hivi, utafikiri kanashika mdudu, eti ndio mkaa, kanatembea. Una mashetani wewe mtoto. Unanisikia? Hatuna wasichana ambao ni tough. Unakuta amechafuka kwenye shughuli, halafu baada ya kazi hata akienda kuoga anakuja active. Ni vivivu, hata kinavyotembea utafikiri kinaanguka. Yaani sijui mi hata sielewi hiki kizazi kina mkosi gani. Hata vijana wa leo hii kijana na ndevu nyingi, lakini mpe ndoo ya maji abebe, nakwambia tayari anaongea, anapotembea inataka kumpinda miguu ndoo moja. Mna matatizo gani huko kwenye mifupa yenu? Very lazy. Kwa hiyo kanisa linabeba mzigo mzito, mzee Sosi, mzito sana. Mnisikilize, narudia tena, mimi ni mwasemblizi wa damu, nimetoka kwenye uganga wa kienyeji. Babu yangu alikuwa mchawi kupitiliza, na uganga ule umenipa hasara kuu mbili zinaniliza machozi. Ya kwanza, waliotangulia kabla yangu walikufa wote, na waliokuja baada yangu wakafa wote. Kibaya sana ambacho ilibidi niombe neema ya Mungu mwaka 68 ninapookoka. Tumekwenda kumtembelea babu, tumekaa kama wiki moja mbili, siku tunaondoka, babu kumbe alitaka kuniua mimi. Akamwambia mama, akamwita Nyamizi, njoo hapa, alikuwa anaitwa Nyamizi. Akarudi akamwambia mwache mjukuu wangu. Mama akasema haiwezekani.